Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Bwana mbunge wa Singida Mashariki kupitia Chadema Tundu Antipas Lissu amesema licha ya umri wa miaka 93 alionao rais mstaafu wa awamu ya pili Ali Hassan Mwinyi bado amediriki kufunga safari kwenda kumtembelea na kumpa pole. Lissu ambaye ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS ametoa kauli hiyo muda mfupi baada ya kutembelewa na Mzee Mwinyi katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya ambako anaendelea na matibabu. Lissu amelazwa hospitalini hapo tangu Septemba 7 anakotibiwa akiuguza majeraha ya kushambuliwa kwa risasi zaidi ya 30 akiwa nyumbani kwake mjini Dodoma akitokea kuhudhuria mkutano wa bunge. Akizungumza kwa njia ya simu kutoka Nairobi kuhusu kutembelewa kwa Mzee Mwinyi, mwanasheria huyo wa Chadema pamoja na mkewe Alice wanasema wamefurahishwa kutembelewa na kiongozi huyo. Nimefurahi sana kwamba umri wote alionao wa miaka 93 si kidogo, ametafuta muda wa kuja kunipa pole hospitalini, ni kitu kizuri sana, ni ubinadamu mkubwa sana, amesema Tundu Lissu ambaye alionekana mwenye furaha. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi anakuwa miongoni mwa viongozi wa juu serikalini waliomtembelea Tundu Lissu, kwani hivi karibuni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan naye alifika hospitalini hapo kumjulia hali. Mzee Mwinyi akiambatana na mke wake na maafisa wa ubalozi wa Tanzania nchini Kenya walifika hospitalini hapo kumjulia hali mbunge huyo, na picha ziliwaonyesha wawili hao wakizungumza huku nyuso zao zikiwa za tabasamu. Kwa habari nyingine kama hizi, tafadhali hakikisha unabofya kitufe cha subscribe Gilly Bonny Online TV, una like na kucomment.